Mambo vipi bro?
Bwana kwaje bro?
Safi. Mara nyingi tumekuwa tukiona samaki samaki. Kwa ufupi tu watu waweze kufahamu Kalito ni nani?
Mi kwa jina ya kusalia naitwa Carlos Bastos, nilisaliwa Spain. Sasa hivi na miaka 16 hapa Tanzania, na biashara samaki samaki nilianza 2007, na maana kwamba miaka 12 iliyopita. Yeah.
Okay. Na kwa nini ilikuwa samaki samaki ulivyokuja tu Tanzania?
No, yani samaki ni fish, au sio? Kwa hiyo hapa tunauza menu yetu rasmi ni samaki, ndio maana samaki samaki.
Ah, okay. Okay. Na kwa kipindi chote hicho umekuja umeanzisha samaki samaki kwa sababu ya samaki. Ni mpenzi sana wa samaki ama nini? Why idea ilikuwaje?
Mimi napenda sana samaki. Mimi ni mtu wa pwani, kwa maana nilisaliwa sehemu ya beach napotoka Spain. Kwa hiyo kutoka nilikuwa mtoto napenda samaki, ndio maana nimeifungua hiyo biashara. Lakini nimefungua biashara kwa ajili ya Watanzania, na kila tunachofanya tunafikiria Watanzania wanapenda nini, ndio lengo letu.
Okay.
Kuna siku kupitia Instagram, page yako ya Instagram, ulishare story kwamba ulikuja hapa TZ kuna mgao uliajiliwa, ukawa unafanya kazi na baadaye ukaja ukafungua samaki samaki.
Yeah, safari ya kwanza yani ni mimi niingia Tanzania, kwa kweli niajiriwa hoteli fulani na ilikuwa inaitwa Chui Bay. Leo ni Cape Town Fish Market. Yeah, pale nilikuwa nafanya kazi ya kawaida na leo huyu mtu ambaye ameniajiri ni mshikaji wangu sana na tuko pamoja kwenye biashara. Yeah.
Na wakati uko Europe na Sallam SK uliposti video ukiwa unakula chura. Vipi hapa samaki samaki, huduma ya chura itakuja soon?
No, haiwezekani unajua. Pale mimi napenda kujaribu vitu ya chakula, sio kila kitu. Na nilikuwa France, niliona paja ya chura, nimeamua kula. Siwezi kuja hapa, Waswahili hawapendi hata kidogo.
Na washikaji zako wa karibu labda kina AY Salam, baada ya kuona umekula chura, reaction yao ilikuwaje?
Hawapendi hata kidogo. Hawapendi.
Ushawahi kujaribu labda na kuwalisha misosi ambayo unakula?
Na wao nao hawapendi hata kidogo. Mimi ni mchisi, ni lazima nijaribu vitu. By the way, ni nzuri sana kama kuku fulani hiyo paja ya sura. Yeah.
Okay, shukrani sana kwa time yako.
Okay, nirudi kwako, muonekano wako pia umekuwa ni wa kinyamwezi fulani hivi, yani mtu fulani hivi ambaye labda unapenda sana fashion ama ni mtu wa namna gani wewe?
Yani mimi napenda kufanya kitu tofauti, kitu ambao inaweza kupendeza. Napenda sana mapinduzi, kwa maana kufanya kitu ambao ni iko tofauti au mpya. Yeah.
Okay, tukiangalia mwili wako pia tattoo ni nyingi sana, zote umechora Tanzania ama ulichora kule wakati uko Spain?
Nyingine nimechora Tanzania, nyingine South Africa, sehemu mbalimbali. Tattoo ni aina ya wewe kuonyesha sijui ubunifu yako na pia tattoo ni kitu ambao imetokea kwenye maisha yako. Tattoo zote ina maana kwangu. Yeah.
Watu wanakuchukuliaje wakikuona hivi?
Mwanzo sijui wanaoniona hivi kama wanaogopa fulani, lakini wakishanijua mimi ni mtu poa sana, mimi ni mtu wa amani, Kwa hiyo wakishanijua dakika 5 wanajua mimi ni mtu poa sana.
Yeah. Okay. Nirudi jicho moja likoje ile mpaka umeweka hiyo bandage?
Yeah, hii nimepata ugonjwa ambao jicho nimepoteza, sijui nisemaje. Ndio hivyo na patch. Yeah.
Okay.
Historia ni mrefu, siku nyingine tutakaa nitakuelekeza vizuri zaidi.
Tuongee. Lakini ulipotelea Tanzania hapa ama ilikuwaje?
Hapa Tanzania, yeah.
Okay.
Yeah.
Na jitihada zilishindikana la kuweka sawa?
Yeah, imeshindikana. Lakini ni story kirefu sana.
Okay.
Kwa hiyo siku nyingine tutakaa tutaongelea hiyo.
Okay. Lakini muonekano wako tukiangalia usoni, aina umetoboa masikio mpaka watu wanakuchukuliaje?
Mapambo tu. Hiyo sijui watu kama nimekwambia mwanzo wanaona lakini nishakaa dakika 5 wanaona mimi ni mtu poa sana. Mimi ni mtu wa amani sana, napenda amani.
Okay. Connection yako na Diamond ikoje? Sio tu Diamond, wasanii wakubwa wamekuwa una connect nao sana, una bond nao sana.
Unajua wote tuko kwenye industry entertainment, au sio? Wao kwenye upande wao wa muziki, sisi kwenye upande wa bar. Kwa hiyo ni lazima tuwe pamoja kwa namna moja au namna nyingine. Yeah.
Okay. Nimalizie kwako. Mara nyingi karibuni tumeona samaki samaki umezindua chakula kipya.
No, inaitwa chipsi mayai. Kwa sababu gani?
Chips mayai.
Tumechukua chips mayai ya kawaida na tumepeleka kwenye level nyingine, kwenye recipe mpya kabisa ambao nawakaribisha watu wote waje kujaribu, ambao is crazy. Ndio maana ni chips mayai.
Ni chips mayai.